TRC, shirika la reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Naam, hali gani mtazamaji, na karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya reli na matukio vinavyoandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed. Hapa tunatazama shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika chini ya shirika la reli Tanzania TRC, ikiwemo miradi ambayo inasimamiwa na shirika, hali kadhalika huduma mbalimbali pamoja na matukio yanayohusiana na shirika la reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, na leo tuko mkoani Kigoma tukiangazia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kutokea Tabora mpaka Kigoma chenye jumla ya kilomita 506. Karibu. Naam, karibu mtazamaji, karibu tena, na kama nilivyokutaarifu leo tu katika kipande cha sita cha ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kutokea Tabora mpaka mkoani Kigoma, na kipande hiki kina jumla ya kilomita 506 kama nilivyokutaarifu hapo awali. Sasa hayo ni maelezo kwa uchache tu, lakini kufahamu mengi kuhusiana na kipande hiki niko hapa na mhandisi Patience Kalumuna kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Yeye ni meneja mradi katika kipande hiki kinachounganisha Tabora na ufukwe wa ziwa Tanganyika mkoani Kigoma kwa ajili ya kuunganisha magharibi mwa nchi, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania ikiwemo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi. Mhandisi, habari za kazi?
Salama kabisa Hemedi, nashukuru. Karibuni sana katika mradi wetu. Kama ulivyotangulia kusema, mradi wetu ndo wa kutokea Tabora kuelekea Kigoma. Na ni mradi ambao unasaidia utaelekea kuunganisha ile awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ambao umeshafanyika kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza, na ujenzi unaendelea katika vipande vya kuanzia pale Makutupora ya Singida kuelekea Mwanza. Kwa hiyo hii awamu hii ya pili ndio hii ambayo inaanzia upande wa Tabora kuelekea upande wa Kigoma katika fukwe za ziwa Tanganyika. Hapa tuko eneo la Malagarasi ambao ni sehemu mojawapo ambao tunajenga daraja kubwa, moja ya daraja makubwa katika mradi wetu, ambao kiujumla kuna madaraja makubwa kama haya takriban madaraja 21, lakini hili la Malagarasi ndio daraja refu zaidi kuliko yote na lina urefu wa karibia mita 425.
Sawa sawa. Mhandisi, kwanza kabla hatujaja kwenye daraja hili sehemu ambayo tulipo sasa hivi, hebu tupitishe. Umesema ni urefu wa kilomita takriban 411 hivi kutokea Tabora kwa maana ya njia kuu, na njia za kupishana hizo zaidi ya 90 ambazo zinafanya jumla ya kilomita 506. Kwanza kabisa kabla hatujaja kuzungumzia daraja, hebu tupe picha tupate kufahamu na mtazamaji naye aelewe katika kipande cha kuanzia Kigoma mpaka Tabora au Tabora mpaka Kigoma, kazi gani ambazo zinaendelea mpaka sasa?
Kazi kuu ambazo zimekwisha anza katika huu mradi wetu, kitu cha kwanza kama nilivyotangulia kusema ni mambo ya usanifu. Katika usanifu hiyo inamaanisha ndo mradi wetu ni wa kusanifu na kujenga. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo sasa hivi inaendelea ni usanifu wa njia kuu, yaani njia ambayo ndio sasa tunakuja kuijenga ndio inafanyiwa design. Tofauti na hapo pia kuna baadhi ya sehemu ambazo zimeshaanza kazi za kujenga tuta, unaona. Kwa mfano kama eneo katika wilaya ya Urambo tuna kama kilomita 50 ambazo mkandarasi yuko active hiyo sehemu na ameshaanza kujenga tuta na vivuko. Tuna takriban vivuko karibia 51 ambavyo viko tayari upande wa Urambo kule, lakini vivuko jumla ni 120, lakini 51 tayari vimeshajengwa na mkipita kule nadhani mtaviona. Na progress inaendelea kule. Vile vile kuna ujenzi wa tuta. Tuta tumeshajenga karibia kilomita 23. Yaani ile issue ya kuchimba na kurudisha kifusi kilomita 23 tayari zipo na ujenzi wake unaendelea vile vile. Tofauti na upande wa kule Urambo kuna hiki kipande kingine cha hapa Nguruka kuelekea upande wa Mpeta tuna kama kilomita 50 zingine 55 ambazo pia kazi yake imeshaanza. Mkiweza kuchukua matukio baadaye mtaangalia upande huu wa nyuma, mkiangalia daraja, tukishavuka ile daraja mto wa Malagarasi kuna kazi inaendelea kule, ukiangalia upande wa nyuma na ukirudi upande huku pia kuna kazi inaendelea za tuta. Kiujumla utekelezaji wa mradi pia unaendelea kwa kasi kubwa na jumla tumeshafikisha asilimia 9.56 za utekelezaji kwa jumla huu mradi.
Sasa hivi Watanzania wanasafiri Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Dodoma. Wanakifahamu vizuri kipande cha kwanza cha Dar es Salaam Morogoro, wanakifahamu vizuri kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora kupitia Dodoma. Wanafahamu ya kwamba sehemu zote hizo ni reli ambayo imejengwa kwa ajili ya kupitisha abiria pamoja na mizigo. Kipande cha kwanza kina stesheni 6, cha pili kina stesheni 8, kati ya hizo zikiwemo pia zile za mizigo. Vipi hapa tutakuwa na stesheni ngapi katika kipande hiki cha takriban kilomita 411 hizo kutokea Tabora?
Tumesanifu uwepo wa stesheni katika kila wilaya. Katika kila wilaya tukisema upande wa Tabora kuanzia wilaya ya Urambo, Kaliua, ukija na upande wa huku Kigoma, huku Uvinza, ukiendelea na Kigoma mjini, jumla katika hiki kipande cha sita tuna stesheni za abiria 10. Hizi stesheni 10 za abiria zinatarajia kuwa na grade tofauti. Kuna ambazo zitakuwa ni stesheni ndogo, kuna stesheni za kati, alafu kuna stesheni kubwa kabisa ambayo itakuwa Kigoma. Station ya kati itakuwepo Urambo, Uvinza pamoja na Kaliua, hapo kutakuwa na station za kati, alafu na baadhi ya wilaya zingine kutakuwa na station ndogo ndogo, kwa mfano kama Mabama pale kutakuwa na station ndogo kwa ajili ya abiria. Kiujumla, mbali na stesheni za abiria kunakuwa na stesheni pia za mizigo ambazo jumla stesheni za mizigo ziko takriban stesheni zingine za nyongeza kama 6 katika kila wilaya kubwa. Kwa mfano Kaliua kuna stesheni ya abiria pamoja na mizigo, maana tunatarajia pia kutakuwa na mizigo kutoka upande wa Mpanda kuja kuconnect Kaliua kuelekea reli yetu ya kati. Vile vile Uvinza, mnajua tuna kiwanda kikubwa sana cha chumvi pale, na malighafi zingine ziko maeneo huku mkoa wa Kigoma, kwa kuna stesheni nyingine pale ya nani Uvinza ya mizigo. Vile vile mjue kwamba Uvinza ndio tunatarajia kuja kuunganisha na ile reli nyingine ambayo inaelekea upande wa Burundi. Kwa hiyo pale pia kuna stesheni kubwa pamoja na marshalling yard kubwa kwa ajili ya kuhudumia vitu kama hivyo kwa ajili ya biashara hapo mbeleni tukishakamilisha ujenzi huu. Vile vile ukisogea upande wa Kigoma, kama unavyojua Kigoma ndo kuna bandari. Bandari Kigoma pia kuna stesheni kubwa kwa ajili ya mizigo itakuwa pale, na tunaendelea kufanya usanifu na interface pamoja na watu wa TPA kuangalia namna gani hivi vitu tunaweza kuvifanya vikaingiliana ili kusudi wateja watakapokuwa wanahudumiwa katika bandari ya Ziwa Tanganyika wanaweza kupata na huduma ya reli ikiwa karibu yao. Kwa hiyo kiujumla tunatarajia mambo makubwa sana katika utekelezaji wa mradi huu. Na sasa katika logistics za mizigo, ambao hiyo ndio keki ya usafirishaji wa reli. Kwa hiyo tunatarajia tunavyoelekea na utekelezaji wa mradi huu huko mbeleni, tutapunguza mbali tunakupunguza umbali ule muda wa safari ambao unatumika sasa hivi. Kwa mfano kama gari ikitoka Dar es Salaam kuja mpaka Kigoma ni siku kadhaa mpaka ije ifike huku. Lakini tazamia kwamba tumeshaunganisha kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma, unaweza ukashangaa safari ambayo ilikuwa inatakiwa ifungwe labda kwa wiki nzima kwa gari inaweza kufanyika ndani ya siku moja tu, yote ikawa imetimia, mtu kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Kigoma. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ya kiuchumi ambayo tunatazamia kuja kutekelezeka pale mradi huu utakapokamilika.
Sawa, mhandisi umeeleza hapo kuhusiana na vituo hivyo na vigezo ambavyo vimekuwa mkivizingatia kwenye kutambua maeneo ambayo stesheni hizi zitajengwa. Kwa kukusikiliza imetambua kuna vigezo vya kitaalam na vya kijiografia, kwamba kuna maeneo kijiografia yalivyo, kwa mfano kama vile Kigoma tu kutokana na jiografia yake ni eneo ambalo lina bandari na nini, kwa hiyo kwa vyovyote vile litahitaji kuwa na stesheni kubwa, labda pengine stesheni ya mizigo pia. Ukiachana na sababu za kitaalam na za kijiografia, ni kwa kiasi gani wananchi husika wanashirikishwa katika kuamua vitu kama hivi, kwa mfano kama stesheni na vitu vingine ambavyo vinatekelezwa kwenye mradi?
Kiujumla, unapofanya mradi, sasa mradi ambao tunatarajia utaenda kutumikia wananchi, maana yake mradi sio tu kwamba ni malengo yamewekwa na serikali, lakini tunapokuwa tunautekeleza lazima tuangalie end user ambao ndo wananchi wenyewe wahusika. Kwa hiyo katika hatua za usanifu ambazo niwaelezea toka mwanzo, kila kitu kimefanywa kwa kuzingatia hilo, nikimaanisha kwamba zimekuwa zikitoka timu zetu upande wa shirika la reli na wataalamu wake ambao wanaenda kuzungumza na viongozi mbalimbali katika wilaya, kuanzia level ya mkuu wa mkoa uje wilaya mpaka ngazi ya local government, I mean, watendaji wa kijiji. Kwa hiyo wote walikuwa wanakuwa engaged, wanahusishwa katika hizi hatua za awali. Kwa hiyo hata katika kupendekeza wapi stesheni ipo, tulikuwa tunapita katika kuconsult, tunawauliza hawa viongozi hapa kuna shughuli gani, wanaweza wakatuelezea mawili matatu kuhusiana na wilaya zao au maeneo wanayosimamia, sehemu gani ambapo mji umekuwa kwa kasi zaidi na vitu kama hivyo vya kuzingatia. Na hata kama ukijaribu kutazamia ile yetu ya zamani MGR, ukiangalia kila sehemu ambako kuna wilaya imekuwa kuna kituo cha reli. Mfano mzuri ukiangalia Kaliua, pale Kaliua Stesheni ipo na mji pale umekuwa. Ukisogea Urambo, stesheni ipo, mji pale umekuwa. Uje Kombe, uje huku Malagarasi, uje Uvinza. Yaani mwisho wa siku kinachokuja kukuza eneo ki economy na kila kitu ni kuwepo na stesheni. Yaani ukishakuwa na miundombinu ya usafirishaji wa mizigo katika eneo husika, tutarajie mji huo kukua. Kwa hiyo tulizingatia swala hili na tuliwahusisha viongozi mbalimbali wakati tunapendekeza maeneo haya ya stesheni, na tofauti na kuzingatia tu kwanza hiyo maeneo ya stesheni, pia tukaangalia ni sehemu gani ambapo tunaweza tukapata ile flatness ambayo sasa ndio tunakuja ile kitaalamu sasa upande wa usawa wa ardhi. Kwa hiyo hivyo vitu pia vizingatiwa. Kwa hiyo sehemu ile ambayo kutikana na location ya mji ulipo na sehemu gani ambapo tunaweza tukaachieve tukapata hicho kitu ambacho tunakihitaji kwa upande wa marefu na urefu wa stesheni. Kama ukizingatia stesheni yetu moja inatakiwa kuwa na urefu kama kilomita 10, kilomita 2 kwa sababu ya ile kuweza kupaki treni ya mzigo kama kilomita 2 kwa pamoja. Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo tulivizingatia hivyo. Na kwa hiyo kiujumla, mbali tu na kuhusisha viongozi na wananchi pia walihusika. Wananchi sana sana wamekuwa engaged katika upande wa kujua kwamba sehemu gani tuwawekee vivuko ikusudi kuja kuzuia mbeleni labda umeshapitisha nje ya reli isiyo kikwazo kwa wananchi, wanakosa sehemu za kupita na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiujumla wananchi wameshirikishwa kwa asilimia kubwa. Na sehemu zile ambazo wamependekeza tupitishe labda vivuko vya wapita kwa miguu, vivuko vya magari makubwa. Kwa hiyo tunakuwa tunafuata. Kwa hivyo vile vile tumeshirikisha na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahudumia baadhi ya miundombinu ya serikali kama vile TANROADS ambao na wenyewe wanahusika na miundombinu ya barabara pamoja na TARURA. Vile vile kuna taasisi kama za maji hizi TUWASA na nini, wote tunawashirikisha wakati tunafanya usanifu huu ili kusudi mwisho wa siku tunapotekeleza huu mradi usiwe kikwazo kwa wananchi, zijulikane sehemu hapo gari zitapita, zijulikane wapi miundombinu ya maji itapita, miundombinu ya umeme itapita wapi. Kwa hiyo viongozi wote wanakuwa wanahusishwa ili kusudi at the end of the day wote miundombinu ambayo ni ya serikali ambayo inajaribu kuileta kwa wananchi wake iweze kuwahudumia na isiwe kikwazo kwao.
Mtazamaji, unatazama Reli na Matukio, na kama ambavyo umemsikia hapo mhandisi, tulikuwa tukizungumza kuhusiana na kipande hiki cha ujenzi wa reli ya kisasa, kipande kinachoanzia Tabora mpaka Kigoma, jumla ya kilomita 506, mgawanyiko wa kilomita 411 za njia kuu na kilomita 95 za njia za kupishania. Tukitazama kazi ikiendelea hapa, ameeleza kazi ilipofikia mpaka sasa, na mwisho hapo umemsikia na kwa kiasi gani wananchi ambao ndio wenye mali wenyewe ni kwa kiasi gani wamekuwa wakishirikishwa katika hatua mbalimbali za ujenzi ama utekelezaji wa mradi huu. Sasa mhandisi, tumezungumza sasa mradi wenyewe kwa upana wake. Hebu tuje hapa sasa Malagarasi, tuambie kuhusiana na hiki ambacho tunakiona kinajengwa hapa, daraja hili refu la mita takriban 425 eneo hili la Malagarasi. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na daraja hili, ni kipi hasa kilipelekea ujenzi wa daraja hili ambalo linatajwa kuwa kubwa, kama sitakosea, kubwa kuliko ama refu kuliko yote katika kipande hiki kinachofanya awamu ya pili ya ujenzi?
Hapa kama ulivyokwisha sema, daraja letu la Malagarasi, moja daraja mojawapo mrefu kuliko yote katika huu mradi wetu wa kipande cha sita. Kuna madaraja mengine zaidi takriban 21 yenye urefu tofauti tofauti, lakini hili ndio refu kuliko yote. Na kipaumbele kikubwa kimewekwa hapa ili kusudi kukamilisha zile logistics za ujenzi wetu, maana Malagarasi na Nguruka kama vile tupo katikati ya mradi wa hii kilomita 411. Kwa hiyo matazamio yetu ni kwamba kikwazo kikubwa kilikuwa ni mto. Kwa hiyo tukikamilisha hili daraja itaturuhusu hata katika utekelezaji wa mradi tuweze kuvuka hii njia kuingia upande wa pili. Maana huu ndio mto mkubwa ambao tumekutana nao katika mradi, na bila kutafuta kufanya plani ya kuweza kuvuka mapema ingetuletea changamoto katika kuendelea na upande wa pili. Kwa hiyo ili kusudi kurahisisha logistics za kimradi na mkakati wote wa ujenzi, tulianzia na hiki kipande cha Malagarasi. Kiujumla hili daraja la Malagarasi lilianza mnamo mwezi wa 7 mwaka jana, na tulitazamia liweze kukamilika ndani ya mwaka mmoja, kipindi cha kiangazi cha mwaka mmoja. Lakini masika yaliyopita kidogo yalitukuta njiani. Kwa hiyo tumefanikisha kuja kuendelea na ujenzi wake kipindi hiki cha kiangazi cha mwaka huu 2025, ambao ni kuanzia mwezi wa 7 kuja mpaka sasa hivi mwezi wa 11. Na ujenzi wake kama mnavyoonekana hapa tumeshafika asilimia 96, zaidi ya asilimia 96, na hapa tuliposimama tuko katika ile tunaita deck slab. Na kama unavyoangalia hapa nyuma, vijana wa Kitanzania wanaendelea na shughuli za ujenzi, kukasti hizi kingo za huku pembeni kwa ajili ya kupitisha cable trays na issue zingine za miundombinu ya mawasiliano katika hili daraja. Na ukisogea mbele pale pia utaona kwamba tunavuka barabara kubwa hii ya kwenda Kigoma.
Na pale pia ujenzi unaendelea, itajengwa njia ambapo treni itapita chini na barabara itapita juu. Yote hayo ni miundombinu ambayo itatuwezesha sisi kuweza ku maintain continuity kati ya upande wa Tabora na upande wa Kigoma wakati tunaendelea na utekelezaji wa mradi wetu.
Sawa sawa. Kwa faida tu ya mtazamaji, umeeleza daraja mpaka sasa limekwisha fikia zaidi ya 96% ya ujenzi wake, ikiwa ndio tunaelekea kukamilisha, na umetaja vijana wako hapa wa Kitanzania wakiendelea na kazi. Hebu mfahamishe mtazamaji hiki ambacho kinafanyika hapa sasa hivi ni nini, na mara baada ya hapa nini kitafuata?
Kwa ujumla hapa tuko hatua ya mwisho, kama nilivyosema awali tuko 96%. Kwa hiyo hii hapa kinachoendelea ni kuweka jamvi. Ya, nikisema jamvi nadhani Watanzania wengi wataelewa slab, kwamba ile sehemu ambapo ndo sasa hapa ndo utakuja kujenga tuta zinajengwa kwenye udongo, lakini hapa katika daraja inakuja sasa hii ndio itakao kuja kupokea zile ballast, yani zile kokoto ambazo ndio itakuja kutandikwa juu yake pamoja na sliper. Kwa hiyo hapa kinachoendelea ni kukamilisha hilo zoezi. Kama ukirudi upande wa kule nyuma baadaye tutasogea kidogo, utaona wanavyofanya zile kufunga nondo kwa ajili ya kuja kumwagia zege, na upande wa pili hapa niliposema wanatengeneza kama mitaro au tunaweza tukasema kama troughs ambazo ndo tunatarejea kuja kupitisha miundombinu ya mawasiliano, yani zile cable, vitu kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano wakati wa uendeshaji wa huu mradi. Kwa hiyo kiujumla vijana wa Kitanzania kama nilivyosema kwamba mradi huu tumeprioritize sana kutoa ajira kwa wananchi ambao kwa eneo husika. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa Malagarasi, kwa sasa hapa hali ilivyo tunakaribia timu mbili. Timu ya kwanza ile kule ambayo inakaribia watu 33 wanaendelea na kazi za kuweka jamvi, na kuna timu nyingine hapa ambayo inaendelea na kusuka nondo na kufunga formwork kwa ajili ya hizi mitaro ya kupitishia miundombinu ya mawasiliano, nao kama vijana 30 na kitu. Alafu tukirudi tena upande wa mbele kule ambako tunachimba njia, kuna timu nyingine kazi inaendelea. Yaani kwa ujumla tumejaribu sana kuchukua wafanyakazi wananchi ambao wako katika karibu na mradi, na mpaka sasa kiujumla tuna wafanyakazi zaidi ya 1700 katika huu mradi, hao ambao wote ni Watanzania na wote wanakuwa engaged katika huu mradi katika utekelezaji wake.
Hapa sasa hivi tuliposimama zaidi ya vijana 60 wako hapa juu ya daraja, kazi ikiendelea ya umaliziaji, wakati ambapo daraja limefikia zaidi ya 96%. Na mhandisi ametueleza hapa katika mradi wote huu wenye jumla ya kilomita 506, jumla ya wazawa 1700 wamepata nafasi ya kuajiriwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa ajili yako Mtanzania. Na miongoni mwao ni vijana hawa ambao unawaona wako hapa nyuma, kazi ikiendelea. Sasa kabla hatujashuka chini kutazama kazi zingine ambazo zinaendelea za ujenzi wa daraja hili, tupate nafasi ya kuwasikia vijana hawa ambao wako hapa wakifanya kazi kwa ajili ya Watanzania.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ni fursa ambayo inatufanya sisi vijana tupate kipato ambacho kitatusaidia sisi pamoja na familia zetu. Mimi hapa imenisaidia kwenye mambo mengi sana. Moja, imenisaidia katika hata kufanya mambo mengine kwenye masuala ya kilimo, lakini pia imenisaidia katika ujenzi wa makazi yangu nayoishi. Hayo yote ni manufaa ambayo nimeyapata kupitia mradi huu wa SGR.
Kwanza hili ni jambo jema kwa sababu ukisema serikali itekeleza tatizo la ajira kwa watu wote, asilimia kubwa kiprofessional ni chache sana. Umeona, na vijana wengi hawajasoma aweza kupata vyeti kutoka vyuo mbalimbali. Kwa hiyo inapopatikana kazi kama hii, wala ambao kwa mtaani wana ujuzi mbalimbali, kuna mafundi kuchomelea, mafundi mwashi, mafundi seremala. Kwa hiyo wanapata nafasi kama hii kidogo, wimbi la vijana ambao kwa mtaani hawana kazi inakuwa limepungua. Kwa hiyo kidogo tunakuwa tumetoa zile shida ndogo ndogo, vijana kujenga matatizo makundi mabaya mabaya. Japokuwa wengi hawataisha, lakini asilimia kubwa inakuwa imepunguzwa. Kwa mathalan huu ni mradi mmoja, lakini tupo vijana wengi sana hapa.
Namshukuru Mungu, ujuzi unaendelea na azidi kuongeza ujuzi vile ninavyoendelea.
Kitu gani kipi ambacho umejifunza?
Kwa kweli kitu nilichojifunza kwanza, kazi kama hii ya kwenye madaraja hii ndo yani niseme ndo nimeanza hivi karibuni, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Ni fursa nzuri kwa vijana walio na ujuzi na wasio na ujuzi pia zinapatikana. Ushauri wangu ni kwamba waje waombe kazi, kazi zipo, lakini pia waje na ukiwa na ujuzi ndio inakuwa vizuri zaidi, maana hizi kazi zinahitaji ujuzi zaidi.
Tupo tayari kuijenga reli hapa.
Na mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi cha Reli na Matukio na tuko Malagarasi tukiliangazia daraja lenye urefu wa mita takriban 425 katika kipande hiki cha sita cha ujenzi wa reli ya kisasa. Hii ni awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, mradi wa kihistoria hapa nchini Tanzania, kipande cha kutokea Tabora mpaka Kigoma, jumla ya kilomita 411 za njia kuu. Umeshaona kinachoendelea kule juu na huku chini kazi pia zinaendelea kama ambavyo unashuhudia hapo nyuma yangu. Bado niko na meneja mradi mhandisi Patience Kalumuna kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, tukiendelea kutazama mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Na sasa mhandisi anatueleza kuhusiana na kazi ambazo zinaendelea hapa chini. Karibu
Asante. Kiujumla hapa kama ulivyoona jionea pale juu, tukikawa tunakamilisha ile kitu ambacho tunaita kama ndo jamvi, slabu ya daraja kule juu, lakini hapa chini tunaendelea na shughuli za kulinda hizi nguzo zetu. Maana kama unavyojua huu ni mto Malagarasi, na mto huu una kawaida kujaa maji sana. Na maji yanapokuwa yanapita kwa kasi juu ya ardhi yanakuwa na tabia ya kuchimba chimba ile ardhi. Kwa hiyo kutokana na hilo, katika wasanifu wa mradi huu walizingatia hilo katika madaraja kama haya ambayo yanakuwa yanavukwa na mto. Kwa hiyo hapa kinachoendelea ni zoezi ambalo tunaliita kitaalamu scouring protection, ambao kiujumla ni kwamba tunatumia mawe ambao ni natural resource, yani kitu ambacho kinakuta katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo hayo mawe ndio yanapangwa katika hizi sengenge ambazo ndio tunaziita gabion, ambazo ndio zinapangwa mle ndani kwa ajili ya kutengeneza layer ya juu ya kufunika kile kitako cha nguzo kwa ujumla. Hizi nguzo hapa tuliposimama tu ina urefu kama sio chini ya mita 15 kufika mpaka juu. Hizi ni kama floor tatu za jengo la kawaida. Kwa hiyo hapa chini ambapo kitako chake kipo, ambapo tunatarajia maji yalikuwa yanatembea, ndio tunafunika pia na hii issue ya mawe kwa ajili ya kulinda kile kitako ambacho ndio kinabeba hii ya nguzo nzima kwa ujumla. Kwa hiyo hizo zote ni kuweka usalama.
mhandisi, samahani kidogo. Pamoja na kwamba mimi si mtaalamu, lakini nadhani kutakuwa na njia tofauti tofauti za kuzilinda hizi nguzo, lakini hapa tunatumia hii ya gabions. Hebu mueleze mtazamaji kwa nini imechaguliwa njia hii na si nyingine,
Katika issue za mazingira, maana unapokuwa una introduce malighafi tofauti na ile ambayo katika mazingira husika, kitaaluma au kwa kufuata zile standards za mazingira, inatakiwa urudishie mazingira kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo hapa hata haya mawe mnachukua ni mawe ambayo yametoka karibu na maeneo haya haya, ikusudi isilete aina ya contamination yoyote katika mto wetu. Kwa hiyo hii njia vile vile mawe unajua ni natural resource ambayo kiujumla haitadhuru biodiversity ambayo tunaikuta humu ndani katika hii ziwa. Kwa hiyo
kwa maana ya viumbe mbalimbali ambao wanapatikana katika maeneo haya,
ndio, maana sisi kwa jicho la macho tunaweza tukaangalia tu wanyama, lakini ukishasema upande wa biodiversity ni kuna vitu vingi wanaviangalia, species nyingi. Unaweza kukuta kuna viumbe ambao wako ndani ya udongo, kuna viumbe ambao wanatembea ndani ya maji tofauti na samaki tunawafahamu au mimea, vitu kama hivyo.
mimea.
Kwa hiyo hata protection yake kwa hiyo inatumika kwa kutumia malighafi ambazo ni natural resources ambazo zinakutwa pia. Kwa hiyo kama tunavyoweka haya mawe, ni kitu ambacho kilitambuliwa na kikaonekana kwamba hiki hakitadhuru miundombinu ambao hakitadhuru zile species au biodiversity ambayo iko hapa, kwa sababu huu ni ujenzi na ujenzi tunatumia simenti na vitu vingine, lakini katika kuprotect ambapo sasa ndo maji yatakuwa yanapita, kuendelea kupita katika hii sehemu, hatujatumia simenti, ila tunatumia malighafi ambayo ipo maeneo haya haya ili kuweza kucontrol issues za mazingira. Vile vile kama ulifika nani mwezi uliopita, eneo hili tulikuwa tumehamisha mto. Mto ulikuwa kwa upande wa pili, kama ukiweza kuangalia pale, kama baada ya hizi nguzo upande wa pili kuna mto ulikuwa umekatishwa kona kule, kwa ajili ya kupisha ujenzi wa hizi nguzo ambazo zilikuwa zinasimama hapa katikati ya mto Malagarasi. Kwa hiyo baada ya kukamilisha, kama nilivyoeleza awali kwamba mwisho wa siku mkishafanya ujenzi lazima mrudishie kila kitu kadri kama kilivyokutwa. Kwa hiyo zoezi linaloendelea hata upande wa pili hapo ukiangalia tumerudisha udongo, mto umefunguliwa na maji yanaweza kuflow. Vile vile hapo hizo nguzo za katikati umeona tumeshaweka natural resources hizo za mawe ambazo hazitadhuru nani biodiversity ambayo iko ndani ya huo mto, mimea na zile uasili, uoto asili ambao uko ndani ya mto. Tofauti na hapo hizi ambazo mnaona gari zinapeleka kifusi kule, tunajaribu kutengeneza kingo ambazo zitaweza kuzuia sasa kipindi kile ambacho mvua zitanyesha kubwa sana, zitasaidia kusaidia wananchi wasiweze kuvamiwa na maji kutoka katika mto. Kwa hiyo mbali tu na ujenzi, tunajaribu kuboresha pia na mazingira ya wananchi ambao tunawakuta katika haya maeneo yetu ya ujenzi.
Daraja la Malagarasi, daraja refu zaidi katika kipande hiki cha sita cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Tabora mpaka Kigoma, jumla ya kilomita 411 za njia kuu.
Ikiwa ndio linamalizikia malizikia, na mhandisi ameeleza hapa ya kwamba mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka huu wa 2025 kazi hii itakuwa imekamilika, wakati ambapo ujenzi wa reli ya kisasa katika kipande hiki kwa ujumla wake mradi wote umefikia zaidi ya 9% hivi sasa. Leo tulikuwa hapa mkoani Kigoma kutazama maendeleo ya mradi wenyewe, lakini hasa daraja hili ambalo linatajwa kuwa refu zaidi katika kipande hiki cha awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tulikuwa hapa Kigoma kukufahamisha kile ambacho kinaendelea katika mradi huu, na mwenyeji wetu alikuwa ni mhandisi Patience Kalumuna pamoja na timu yote ya watekelezaji wa mradi kwa upande wa kipande hiki. Niseme asante na kwaheri kwa sasa. Kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC, endelea kuitazama Reli na Matukio wakati mwingine.